Kwa majina naitwa Selemani Juma, ndo kocha wa Nyakagwe FC. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo. Tumeshinda kwa goli 2-1. Mechi ilikuwa tough sana, lakini walitutangulia goli, lakini kipindi cha pili tukageuka. Tukaona tuna kila sababu ya kupambana kuhakikisha tunatetea nembo ya Nyakagwe. To be honest, nimefurahishwa sana na matokeo ya timu yetu kwa sababu tumepambana, ndio maana tumepata tulichostahili kukipata. Hamna nusu fainali ndogo, yani kila hatua inavyoanza, kila hatua inakuwa na mabadiliko sana. Ina maana hata nusu fainali yoyote duniani haiwezi kuwa nyepesi, haijalishi umekutana na mpinzani wa aina gani. Kwa hiyo hata wao walikuwa wamejipanga na ndio maana walikuwa wamepambana kwa namna hiyo, lakini naona matokeo yalikuwa kwetu kwa sababu tu tulijituma vizuri na tulihakikisha kwamba mikakati tuliotoka nayo toka mazoezini tuenda kuifanya, na hata walivyotufunga goli tukasema yes, tunafanyaje, tukahakikisha kwamba tunarudi tuna maintain ile pressure yetu, then tuna push team. That's why matokeo umeona kama yalivyokuja. Saido ni pasa mzuri sana, ni pasa mzuri sana. That's why unaonaga kila mechi tunamwanzisha nje kwa tukiamini kwamba ana uwezo wa kusoma game inasemaje nini na mchezo unatakiwa tukafanye nini. Ndio maana umeona na leo hii ni kama mechi ya pili ya tatu anaingia, kila akiingia anafanya mabadiliko. Dudu na yeye ni goal getter mzuri, analiona goli. Ndio maana umeona tumemwanzisha kipindi cha pili na ndio maana ikawa hivyo. Lakini tunashukuru Mungu, tulichokuwa tumekipanga na tulichokuwa tumetarajia kimeenda sawa. Matokeo yamekuwa hivyo, lakini hii timu ni nzuri sana, wana timu nzuri sana. Ila kuvunjika kwa mpini sio mwisho wa kilimo, wajitahidi. Next time watakuja kufanya kitu kilicho bora zaidi. Kila mechi ni ngumu kwa sababu kila mpinzani unakutana naye anajua uhatari wako, wewe unakuwa hujui yeye yukoje. Ndio maana kila mechi ni ngumu, lakini naamini hata fainali ni ngumu na hata hii mechi ni ngumu zaidi, na kwenye makundi kuona timu ngumu zaidi. Ugumu wetu sisi zaidi ni kila siku nasema ni kuamka wachezaji wakiwa wanaumwa. Huo ndio ugumu, lakini kila mechi ni ngumu na hamna mechi nyepesi. Mazoezi ndio magumu kuliko mechi. Kwa hiyo hapa wanakuja kudeliver tu kile walichokifanya mazoezini. That's why inakuwa hivi. Nyasubi ni wazuri, tumewaona wanacheza mpira mzuri, lakini sisi mikakati ambayo tutakuja kuingia nayo ni kuhakikisha tu hakuna kingine cha kupoteza zaidi ya kushinda. Kwa hiyo hiyo mechi itakuwa ni ngumu sana kwa sababu Nyasubi wanacheza jihadi sana. Hata sisi pia tuna wachezaji ambao wanajitoa jihadi. Kwa hiyo tunaamini hiyo mechi itakuwa ni ngumu sana, lakini mikakati iliyopo ni mikubwa sana. Tunaomba tu mashabiki na wapenzi wa Nyakagwe na watu ambao wanaipenda Nyakagwe na supporters wa Nyakagwe wote waje wa support timu yao. Na mipango yetu sio hapa tu. Mipango yetu sisi ni kuhakikisha tunapandisha timu yetu daraja la pili. Kwa hiyo ndio maana kila kitu tunaona Mwenyezi Mungu anatufikisha kwenye sehemu ambayo tunatakiwa tufike kwa sababu ya maombi ya watu. Nyuma yetu kuna watu wengi sana wanatutegemea. Kwa hiyo ndio maana naona kila kitu kinaenda sawa. Na kikubwa ambacho tunataka tukifanye kabla ya fainali siku moja au siku ya fainali, tutafanya tukio ambalo mara mwisho lilifanywa na timu kubwa tu, labda Yanga na zingine. Tutatembelea watu wenye mahitaji, tutaenda hospitali, uongozi wote wa Nyakagwe na timu zote na club kwa ujumla na wachezaji, tutaenda hospitali, tutatoa watu ambao wana mahitaji maalum, tutatoa misaada, haijalishi itakuwa misaada aina gani, ila tutatoa misaada na tutatembelea hospitali iliyopo moja tu hapa, tutatembelea hospitali moja tu hapa.
Mipango niliziweka vizuri, sema vijana maelekezo hawakuyafuata. Nimetoa maelekezo tukiwa vyumbani, lakini walipoingia uwanjani tukapata goli, nikamwambia tujaribu kumaintain kulilinda ile goli. Matokeo yake imetokea kutokea tumepoteza mechi. Hapana, vijana wangu walikosa tu utulivu, lakini walishazoea, wanapambana vizuri. Sema tu kwa sababu ni game ilikuwa imepangwa. Tunawapa hongera wapinzani, wamejipanga vizuri, hatimaye wametinga fainali. Au ni msimu wa pili. Mwaka juzi niliwahi tena kushiriki, lakini nilikomea mzunguko wa kwanza. Kwa mwaka huu kidogo nimeanza kuimprove kwa sababu ni mashindano makubwa ambayo yanakutanisha wachezaji wakubwa wazoefu wenye vipaji. Basi niwapongeze hata vijana wangu hata kwa hii hatua walioifikia. Wamepambana, wamefuata maelekezo. Basi tujipange tena kwa mwaka ujao.